Ya malipo ya kustaafu RBA imesema itatumia njia zote za kisheria kuhakikisha taasisi za serikali ambazo hazijatuma pensheni ya wafanyakazi wao kwenye akaunti husika zimefanya hivyo kwa haraka.
Akizungumza mjini Garissa wakati wa kutoa uhamasisho kwa umma kuhusu umuhimu wa kujiunga na mipango ya pensheni, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Charles Machira amesema hatua hii itasaidia kufukuza ufukara wa uzeeni. Ikiwa ni wiki ya huduma ya mamlaka ya malipo ya kustaafu RBA, wafanyikazi nchini wamehimizwa kujiunga na mpango wa malipo ya uzeeni. Akizungumza na wanahabari hii leo mjini Garissa, mkurugenzi mkuu wa RBA Charles Machira ametoa ilani kwa waajiri wanaokata pensheni katika hati za malipo za wafanyikazi wao, lakini wanakosa kuwasilisha kwenye akaunti husika.
Any employer who deducts money but does not remit to the pension fund, that the appropriate action is taken to ensure that the members' benefits are secure. We have seen this largely in the quasi-government sector. We have also seen it in the counties, but I can assure you that collective remedial action is in progress to ensure that the perpetrators of those irregularities are properly punished within the context of the law.
Kulingana na Machira, ni asilimia 26 tu ya wafanyikazi wamejisajili na mpango wa pensheni, hii ikimaanisha kuwa kati ya Wakenya 10 watu saba wapo kwenye hatari ya kuishi katika umaskini baada ya kustaafu.
This is the critical story, is that we have assets beyond 1.7 trillion Kenya shillings, but the people who own those assets are too few. They're the people who are either in the civil service or people who are working in the formal sector. There's a huge population of our people. 85% of our labor force, as you know, is in the informal sector. And we must have concerted efforts to bring people in the informal sector into the space of setting aside some true resources to afford them a comfortable life.
Naye Hassan Noor aliyestaafu kutoka kwa hazina ya vijana amewataka walioajiriwa kuanza kuandaa hati za pensheni mapema ili wanapostaafu kila kitu kiko tayari kwa ajili ya kuanza kupata pensheni zao.
Kwa sababu lazima tujipange wakati huu, tuko na uwezo tuweke akiba ya siku zijazo. Tunauliza wakaaji wote wa Garissa wakuje hapa, na tutaendelea pia tukiwa na timu ya County Commissioner kupeleka hizi services. Tumeelezwa kwenye sub county 11 through Huduma Mashinani Initiative, tuende hadi vijiji na vitongoji ndio watu wawe na opportunity ya kujua that ni tujipange kwa sasa, na hatuna lingine, ni kuuliza tu wote Wakenya ambao wako hii county watu wakuje hapa, na wale ambao hawataweza pia wanaweza kuja.
Hii ni hatua mojawapo ambayo mamlaka ya RBA inatumia kuhamasisha vijana nchini kuhakikisha wanaweka akiba ya baada ya kustaafu na kuondoa balaa ya ufukara uzeeni.